فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nilisafiri kwenda nchi fulani, huko nikaumwa maradhi, mambo ya wasiwasi haya au mashetani, nikawa siwezi kuswali na kufunga. Saumu nimeshalipa na sasa nalipa sala qadha kwa njia ya kulipa swala za safari, kwa sababu nilikuwa niko safarini. Je, hivyo ni sawa? Aljawab: almaridhu alladhi faqada alwa'ya wa faqada alidraka nihaiyan tasqutu anhu as-salatu fi hali kaunihi mughman alayhi au faqida alwa'yi, fa idha afaqa ay raja'a alwa'yu waqtu as-sala au waqta as-sala au ma baina alwaqtaini qada ma kana qad fatahu min as-sala. Jawabu ni kwamba mtu ambaye ameshikwa na maradhi akapoteza fahamu au akazimia na mfano wa hayo katika hali hizo, basi huyo anakuwa wakati ule katika hali ambayo hajifahamu, hana hukumu yoyote ya taklifu kwa wakati ule, isipokuwa ikirudi fahamu yake hali ya kuwa bado wakati wa sala upo, au imerudi fahamu yake katika muda baina ya sala mbili, kama vile mfano amepoteza muda wakati wa dhuhuri na akarudi ufahamu wake wakati wa alasiri, hapo itamlazimu kulipa sala mbili, adhuhuri ataiswali na alasiri pia ataiswali, kwa sababu ni sala mbili ambazo zinashirikiana katika wakati wake. Wakadhalika alhalu fi almaghribi, ay salati almaghribi wal isha, na vile vile hali kama hiyo hiyo katika swala ya magharibi na swala ya isha, kwa sababu ni wakati ambao unashirikiana. Kwa hivyo kulipa kwake huyu sala hizo ni sahihi. Ama ingelikuwa fahamu yake ilimpotea kwa muda mrefu zaidi, zikampita sala nyingi zaidi na siku nyingi zikapita, hali ya kuwa hana ufahamu wake, basi FATWA ya maulama wengi ni kwamba hatolipa zile sala zote za siku zilizotangulia, atalipa sala tu ya siku ile ambayo amezindukana na zikawa zishapita sala zake zile, kama ni mbili au mfano wa hivyo, ndo atakazozilipa. Ama za zamani zaidi ya hapo itakuwa halipi, kwa sababu ilikuwa hukumu yake ni kama hukumu ya yule ambaye amekuwa ana asili ya ugonjwa wa kutokuwa na akili, kama vile hukumu ya mwenda wazimu, anakuwa hawajibikiwi sala. Naomba Allah mtukufu amrejeshe afya huyu ndugu yetu mwenye swala hili, na pia awape afya wengine wote kwa jumla. Wallahu ta'ala a'lam.